Sasa sisi kama viongozi wa dini kuielezea neema ya amani lazima tuitanue kwamba watu wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu amewapa riziki, alladhi at'amahum min ju'i, amewapa riziki kifupi. Alafu wa amanahum, akawapa amani. Wa amanahum min khawf, akawapa amani kutokana na hofu. Hawana hofu watu, watu wanafanya shughuli zao kwa uhuru na kwa salama. Alafu kuna watu wanataka waandamane, wanaita maandamano ya amani. Hakuna maandamano ya amani kwa sababu kuna watu ndani ya hayo maandamano wana nia zao chafu, wana nia zao mbaya. Kwa hiyo neema katika miongoni mwa neema ni amani. Hata Nabiullah Ibrahim alayhi salam ndio katika miongoni mwa abaul iman, abul imani, baba wa imani. Nabii Ibrahim alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha albaita aminan wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. E Mwenyezi Mungu, jalia nyumba hii iwe na amani. Ibrahimu alikuwa anaomba amani, anaomba amani. Viongozi wa dini wote wanatakiwa wao wanaomba amani, kwa sababu amani ndio msingi wa ibada. Wote Nabii Ibrahim mpaka mtume wetu Muhammad sallam, hao wote walikuja kuhimiza amani. Kwa hiyo neema katika miongoni mwa neema za watu wanaotakiwa kuzishukuru ni amani. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.